Mkandarasi wa kampuni ya Mahapa Builder Company Limited inayotekeleza mradi wa ujenzi wa mitaro ya maji katika barabara zinazozunguka mji mdogo wa Didia Halmashauri ya Shinyanga amesimamishwa kazi kwa kutekeleza ujenzi huo chini ya kiwango. Kusimamishwa huko kunakuja wakati wa ziara ya mkuu wa wilaya Shinyanga Julius Mtatiro mara baada ya kukagua ujenzi wa barabara zinazojengwa baada ya mvua kubwa zilizonyesha msimu uliopita kumalizika na kusababisha uharibifu wa miundombinu ya barabara, ambapo mkandarasi huyo alipewa kazi ya ujenzi wa barabara pamoja na mitaro yake. Kwa wakati huu tunaungana na mwenzetu Kasisi Costa kutoka Shinyanga kwa ajili ya kupata ufafanuzi zaidi. Kasisi, pengine ni mapungufu gani ambayo yameonekana kwenye mitaro na barabara hiyo ambayo yameonyesha sasa huo ujenzi ambao ulioko chini ya kiwango?
Asante sana Halima Shebuge. Ni kweli kabisa, baada ya ziara ya mkuu wa wilaya pamoja na kamati ya usalama na swala zima la kukagua miradi ya maendeleo hususan kwenye sekta ya barabara inayotekelezwa hapa Didia, ikiwa ni baada ya mvua kubwa kunyesha. Maeneo ambayo yameweza kubainika ni kujengwa kwa mitaro hiyo chini ya kiwango, kwa sababu changamoto kubwa imebainika kwamba simenti ama saruji inayotumika ni ndogo kulinganisha na miundombinu yenyewe, kwa sababu inahitaji kutumia saruji nyingi, lakini pia mitaro wanakojenga, maeneo wanakotoka, mitaro hiyo inapasuka, ili hali ni kipindi cha msimu wa kiangazi. Inaonyesha kwamba sasa mvua itakapokuja kunyesha, basi mitaro hiyo itaharibika mapema kabisa. Kwa hiyo kutokana na changamoto hizo, lakini pia kubainishwa kwamba mkandarasi huyo amekuwa akikaidi maelekezo anayopewa na wasimamizi wake ambao ni wakala wa barabara vijijini TARURA, imekuwa ni tatizo kubwa, hali ambayo imemsukuma sasa mkuu wa wilaya ya Shinyanga Julius Mtatiro kufika na kuona hali halisi, lakini na kuonesha kutoridhishwa na swala zima la utekelezaji wa ujenzi wa mitaro hiyo sasa, na kuonesha kwamba fedha za serikali zinapotea bure na kuona kwamba ni namna gani waweze kufanya ili waweze kujenga katika ubora unaostahili na kuamua kumsimamisha kwa wakati ili kupisha hatua zaidi kuhusiana na ujenzi huo wa mitaro. Halima, ni kwamba tu mkandarasi huyo amepewa ujenzi huo katika eneo hili. Sasa ni tupate kumsikia mkuu wa wilaya pamoja na mkandarasi huyo na msimamizi wa miradi Halima Shebuge.
Ndoo 12 kwa mfuko mmoja. Sasa mbona hapa pana robo?
Kuna sehemu zile ambazo zilikuwa ni ndogo ambazo
Nyinyi wewe engineer, wewe mkandarasi bwana, sikiliza bwana.
ndio hivyo mheshimiwa.
Acheni kazi za ujanja ujanja. Inafaa nini hapa? Kwa nini zisubiriwe zikaja pamoja ili zianze kazi? Ama isha imekatwa ili ipenyezwe, iuzwe?
Maelekezo amepewa, na sio kwamba apewi, na barua anaandikiwa.
Kwa macho unaonyesha ni mradi ambao unajengwa chini ya kiwango, na sisi kama kamati ya usalama tumepita na kujiridhisha kwamba mradi huu unajengwa chini ya kiwango. TARURA pia wanatueleza kwamba huyu mkandarasi Mahapa ni msumbufu na anawasumbua sana. Kwa hiyo na wao wenyewe wanakiri. Kwa hiyo inaonekana hata TARURA hawana tena control ya mkandarasi mwenyewe, kwa sababu wanakiri kwamba mkandarasi anawasumbua. Lakini tumepita kama nilivyosema, tumeona hizi mita 700 zote zinajengwa chini ya kiwango. Kuna maeneo unapita mkandarasi utetezi wake ni kwamba kuna maeneo yanabomolewa yanarudiwa. Lakini hata mule ambamo wameshapita wakibomoa na kurudia, tumekuta bado mvua ikinyesha ama hata ukikanyaga ama kitu kizito kikipita pale, maana yake ni kwamba hii mitaro inaporomoka. Ninawaandikia barua rasmi kwamba hiyo kampuni ya Mahapa isipewe kazi zingine hapa Shinyanga tena, ikatafuta eneo lingine la kwenda kufanya kazi. Kwa hiyo nawaandikia barua rasmi kuanzia Jumatatu. Na mmekiri nyinyi wenyewe kwamba huyu Mahapa anawasumbua. Mmekiri na mmekiri mbele ya kamati ya usalama. Lakini pia mimi nimefika site nimekuta mradi wake chini ya kiwango. Kwa hiyo jamani wananchi, nikimuondoa asifanye kazi hapa kwenye wilaya yetu ni kuna shida? Hakuna shida, maana yake ni kwamba apumzishwe. Waje wakandarasi wengine wapewe kazi hapa, na wilaya ni nyingi, anaweza akaenda eneo lingine. Lakini pia nitamnakilisha barua mpaka mtendaji mkuu wa TARURA makao makuu Dodoma, ili pia azijulishe wilaya zote kwamba huyu mkandarasi anafanya kazi chini ya kiwango. Sababu hatuwezi tukakubali rais analeta fedha huku chini, alafu miradi inajengwa chini ya kiwango namna hii, alafu siku mbili hii mitaro yote inabomoka. Ikishabomoka tena wananchi hawa wanaanza kusema serikali ilileta hapa mradi, mradi umeenda wapi? Yaani mimi naleta hela, miradi chini ya kiwango yeye anapokea. Kwa hiyo mradi mimi siupokei.
Nadhani mwandishi wa habari hata wewe mwenyewe umeona kwamba maeneo mengi Mtaro wetu uko chini ya kiwango, na sasa hivi umejengwa mvua ikiwa zimeshakata. Imani yangu kwamba kama mvua zikianza kunyesha ule mtaro utasombwa wote.
Halima, kama ambavyo umeweza kuwasikia hao pamoja na mkuu wa wilaya kutokana na kukagua eneo hili na kuonyesha kwamba kutoridhishwa kabisa na utendaji wa mkandarasi huyu, ambapo amesema kwamba sasa anakwenda kuchukua hatua madhubuti kuhakikisha kwamba mkandarasi huyu hapati kazi zingine katika mkoa huu wa Shinyanga kwa kuwa amefanya kazi zake chini ya kiwango. Halima Shebuge.
Kasisi, sambamba na hiyo ya kutopewa kazi nyingine, pengine labda ni hatua gani zitafuata kwenye ujenzi huo ukizingatia tayari kuna ujenzi ulishafanywa na kuna gharama ambazo zilitumika?
Wa halmashauri ya kuamrisha kuhudhuria mkutano wa Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Shinyanga ambao utafanyika leo
Nini kitatokea sasa baada ya kusimamishwa kwa mkandarasi huyo sasa?
ya stendi ya Salamu.
Halima, licha ya kusimamishwa kufanya kazi, lakini pia utafanyika tathmini ya hasara ambayo imefanyika kutokana na ujenzi huo wa chini ya kiwango, ambapo sasa mkandarasi huyu atapaswa kuwajibika juu ya hasara hiyo, kwa sababu wanapokuwa wamepewa tenda ama wamepewa kazi, mara nyingi wanatumia fedha zao. Kwa hiyo katika wakati wa kufanya malipo ya kazi aliyoifanya, pengine sasa ni hatua ambazo zitachukuliwa, ikiwemo pengine kukatwa sehemu ya fedha ambayo imetiwa hasara katika eneo hili la ujenzi wa mradi huu wa mitaro katika eneo hili la Didia Halima Shebuge. Kwa hiyo ni hatua ambazo zitachukuliwa, lakini pia moja ya hatua ambayo ni adhabu kubwa kwa mkandarasi ni kukosa huduma ama kupata huduma katika mkoa huu wa Shinyanga, ambayo sasa ni adhabu kubwa, lakini pia utolewaji wa fedha kwake kwa kufuatia hasara iliyopatikana itakuwa ni sehemu ya hatua ambayo pia inakwenda kuchukuliwa. Halima Shebuge.
Asante sana Kasisi kwa taarifa pamoja na ufafanuzi huo kutoka Shinyanga.